Mtazamaji, siku nne zimepita tangu kukaribisha mwezi wa Juni mwaka huu wa mwaka 2022. Jina langu ni Fiona Kenga. Siku ya leo tumekuandalia mengi, lakini kabla tuja kutaarifu, wacha mwanzo tupate vidokezo. Na kwenye vidokezo, hospitali za kibinafsi zatangaza kutopeana huduma ya afya kwa wagonjwa wanaotumia bima ya NHIF baada ya bima hiyo kukosa kuwalipa malimbikizo ya ada zao.
Those of you who are hiding behind the Holy Scriptures, your days are numbered.
Kwingineko, waziri wa usalama Kithure Kindiki awaonya viongozi wa kanisa wanaofunza itikadi kali na wanasiasa wanaozua vurugu kuwa serikali itakabiliana nao vikali.
I am waiting for the members of parliament who will go and vote against the plan.
Rais William Ruto asisitiza kuwa hatouondoa mswada wa fedha, huku akiwataka wabunge kuunga mswada huo utakapowasilishwa bungeni wiki hii. Naam, karibu mtazamaji, kumbuka unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, YouTube ambapo tunapatikana at LookupTV. Pia vile vile taarifa hizi zinapeperushwa kupitia Signet. Andamana nasi hadi tamati. Huenda mamilioni ya Wakenya wakajipata kwenye njia panda baada ya baadhi ya hospitali za kibinafsi kutangaza kuwa hazitatoa huduma za afya kwa wagonjwa wanaotumia bima ya matibabu ya NHIF. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Ian Keitani, hatua hiyo inajiri baada ya kukamilika kwa siku 60 muungano wa hospitali hizo za kibinafsi zinazolipa ama zinazolipia serikali kufanya malipo kutoka kwa bima hiyo.
Siumia. Takriban asilimia 80 ya Wakenya wanaotegemea bima ya NHIF wamo hatarini ya kutopokea huduma muhimu za afya kutokana na tofauti baina ya muungano wa hospitali za kibinafsi na usimamizi wa bima ya afya nchini NHIF. Muungano wa hospitali za kibinafsi nchini umeagiza hospitali zote chini ya muungano huo kususia matibabu ya wagonjwa walio chini ya bima ya NHIF, wakiwataka wagonjwa wanaotegemea bima hiyo kulipia matibabu yao.
NHIF tunalipa kila mwezi. Tutafanya aje sasa? Sisi watu wasiojiweza tutafanya namna gani? Sisi wala hatuna namna. Tumefanya kazi, tumeritaya, tuko nyumbani na tunaendelea kulipa NHIF. Na sasa ati hatuwezi tibiwa kwa private. Kwani private ikipotea tutatoa pesa wapi tuende kutibiwa? Serikali Ruto tusaidie tafadhali.
Bima hiyo ikiwa na deni ya bilioni 20 zinazopaswa kusambazwa katika hospitali mbalimbali za kibinafsi nchini. Meneja hospitali ya kibinafsi ya Holmos amedai kuwa kutowajibika kwa usimamizi wa bima hiyo kunatishia kusambaratisha huduma za afya katika hospitali hizo.
These companies ama these payers, they affect our operations in a great extent because we treat their patients, they pay us later. But we are facing a serious challenge when it comes to payment, and this has grounded most of our operations. And if you don't get the monies that you have spent for patients, even getting quality service, ama offering quality service to this patient becomes a challenge because essentially there is no money to run the hospital. There is no money to pay salaries, so you'll find out you have demotivated staff. You find you have no money to pay your suppliers, so you find some drugs cannot be supplied.
Abuga ameilimbikizia lawama usimamizi wa bima hiyo, akidai kuwa licha ya Wakenya kulipa mgao wao katika bima hiyo hawawezi kupata huduma muhimu kutokana na usimamizi mbaya.
Employers are remitting this money, people are contributing, but the way the fund is being run personally, I say there is a problem which needs to be addressed. So I'm appealing to the government. If sincerely speaking, the government is caring about the welfare of the citizens, healthcare is a number one priority. Because if the government can take time and work on these essential services to ensure that all hospitals who are contracted by NHIF, they are paid in good time, we'll have a very healthy country.
Vuta ni kuvute hii ikiendelea, wanaojipata taabani wakiwa ni Wakenya wa mapato ya chini wanaoililia serikali kuwajibika ipasavyo na kuhakikisha kuwa fedha zilizoratibiwa kwa matibabu yao zinawasilishwa, kwani hawana fedha za kujisimamia ili kupata matibabu.
Kama vile tulikuwa tunakuja kitambo tunalipiwa NHIF inatulipia pesa. Sasa hatujui ni nini imetokea saa hii. Tumepona tuko hospitali NHIF tunangojea message. Hii pesa tunalipa kila mwezi inaenda wapi? Kama mimi nimelipa paka 2024 December.
Hiyo pesa yote NHIF inaweka itaki kutulipia tutoka hospitali. Sasa Ruto usitusaidie.
Haya yanajiri huku afisa mkuu mtendaji wa bima ya NHIF nchini Samson Kuhora akiusuta muungano wa hospitali za kibinafsi kwa kukiuka mkataba uliotia sahihi, akidai kuwa licha ya fedha hizo kuchelewa, usimamizi wa bima hiyo utafanya lile wawezalo kuhakikisha fedha hizo zinawasilishwa. Ian Keitani, Look Up TV.
Naam, shukran Ian Keitani kwa taarifa hiyo. Waziri wa Usalama Kithure Kindiki kwa mara nyingine ametoa onyo kali kwa wahubiri potovu akiahidi kuwafuatilia vikamilifu. Kauli hii inajiri wakati ambapo serikali inatarajiwa kuanzisha awamu ya tatu ya ufukuzi wa miili katika msitu wa Shakahola kuanzia hapo kesho. Sami Adika ana maelezo zaidi.
Akihudhuria ibada katika kanisa la Kenya Assemblies of God eneo la Sagana, kaunti ya Kirinyaga, Waziri wa Usalama Kithure Kindiki amewaonya wahubiri dhidi ya kuendeleza dhana potovu.
Those of you who are hiding behind the Holy Scriptures to cause us harm in our country, to kill people, to torture them, to rob them their property, your days are numbered. We will treat you the same way we are treating armed bandits in Rift Valley and the other Islamic terrorists who are coming from our neighboring country to hurt our people.
Huku Wakenya wakisubiri uchunguzi wa Shakahola, Kindiki ametangaza kuanzisha awamu ya tatu ya ufukuzi ya miili katika msitu huo, huku idadi ya miili iliyofukuliwa ikiwa 242 kufikia sasa.
Wakati tulikuwa tunafunga awamu ya pili, tulikuwa tumeona makaburi ya halaiki 10, lakini tumeona makaburi ingine ya halaiki zaidi ya hiyo 10. And at the moment we are looking at about 22 mass graves.
Akirejelea upinzani na serikali, Kindiki amewahakikishia Wakenya kuwa usalama wa taifa umeimarishwa vilivyo na hamna haja ya kugawanyika kisiasa.
Anybody who tries to use violence to get political, social, economic outcomes, that person, we will deal with them with finality and ruthlessness never seen in this country before.
Wakati huo huo, Wizara ya Usalama imemzuia mchungaji wa kanisa la New Life Prayer Center Ezekiel Odero dhidi ya kuendesha mkutano wa Injili katika kaunti ya Machakos kwa madai kuwa anachunguzwa kwa sasa na hakubaliwi kuendesha mikutano sawia. Ni uamuzi unaopingwa vikali na mawakili wake pamoja na askofu wa kanisa la Maximum Miracle Center Pius Mwiru.
They issued permits, everything was in progress, and they have now stopped. The next meeting, which is going to happen in Nairobi, we believe Pastor Ezekiel is going to reach his congregants in Nairobi so that he can be able now to reach out to them, even as we fight in court.
Waziri Kindiki akiwekwa kwenye mizani kutokana na juhudi zake za kudhibiti makanisa, Wakenya wamesalia kutazama jinsi serikali imeendesha shughuli hii, kwani kufikia sasa kando na Paul Mackenzie ni mchungaji Ezekiel Odero pekee ndiye anayechunguzwa kwa kina. Samedika, Look Up TV.
Rais William Ruto amewatahadhari wabunge dhidi ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2023 pamoja na pendekezo la ujenzi wa nyumba za bei nafuu utakapowasilishwa bungeni wiki hii. Kama anavyoripoti mwanahabari wetu Shada Kareria, Ruto amewakosoa baadhi ya wabunge wa muungano wa Azimio ambao wameapa kuupinga mswada huo akisema kuwa una manufaa mengi kwa Wakenya ambao hawana ajira. Rais Ruto alikuwa akizungumza kwenye ibada ya shukrani kaunti ya Narok.
A motion has been allocated a number of time. The mover, who is the deputy.
Muda unavyozidi kuyoyoma kabla ya mswada tata wa fedha kusomwa na kusikilizwa katika bunge la kitaifa tarehe 15 mwezi huu, joto na mawimbi ya kisiasa yameendelea kuwapalia wabunge, huku miungano ya kisiasa ikiendelea kuwahimiza wabunge wake kufuata msimamo wa miungano husika. Akizungumza katika ibada ya shukrani katika kaunti ya Narok, Rais William Ruto amewahimiza wabunge wa muungano wa Kenya Kwanza kuunga mkono mswada huo wa fedha, huku akiwatahadhari dhidi ya kuupinga utakapowasilishwa bungeni.
Nimesikia ya kwamba kuna watu wanasema ati siku ya finance bill kila mjumbe ajulikane amefanya kazi gani ama amepiga kura upande gani. Mimi nakubaliana ya kwamba kila mjumbe ajulikane amepiga kura wapi. Mimi nangojea mbunge Mwenye anaenda kupiga kura ati kupinga mpango ya serikali kuwapatia hawa vijana ambao waliwapigia kura ati ajira. Mimi nangojea wale wabunge watakuwa kule bunge, ni tuwaone kwa macho kwamba wao wanapinga ati ajira ya hawa vijana ambao waliwapigia kura.
Rais na naibu wake Rigathi Gachagua wameunga mkono mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu, huku wakiwasuta wanasiasa wa muungano wa Azimio One Kenya kwa madai ya kuwapotosha Wakenya.
So mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu ya kwamba this is a defining moment in the Republic of Kenya.
Nyinyi kama mbunge wenu anasema watu wasilipe kodi, asiulize barabara kwa sababu itatoka wapi. Wengine wenye kuchochea ni watu marafiki yangu ya magazeti hawa. Juzi Your Excellency wameandika headline.
Na vile tunafungua bunge siku ya Jumanne, wengi wanauliza, oh, wewe mbunge simama kati ya wananchi ama kati ya serikali. Serikali ni ya wananchi.
Unaambiwa utoe 300 na ule amekuajiri atoe 300, alafu pesa uwekewe mahali izae riba. Ukitaka nyumba utapata nyumba, ukitaka hutaki nyumba utakuja kuchukua hiyo pesa.
Haya yanajiri huku muungano wa Azimio akiwemo kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka akigusia kuhusu uwezekano wa muungano huo kurejelea maandamano hivi karibuni. Naibu Rais Rigathi Gachagua ameonya kuwa huenda serikali ikashindwa kutekeleza miradi yake iwapo mswada huo utakosa kupita bungeni. Shadrack Kareria, Look Up TV.
Naam, shukran Shadrack Kareria kwa taarifa hiyo. Muungano wa mashirika ya kijamii umepinga mapendekezo ya mabadiliko ya vipengee viwili katika mswada wa kupambana na ufisadi wa mwaka 2023 uliowasilishwa na mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Kariuki Ruku, wakisema iwapo mswada huo utapitishwa utakuwa ni pigo kubwa kwa taifa la Kenya katika juhudi za kupambana na ufisadi. Audrey Cherotich na taarifa hiyo.
Wakihutubia wanahabari hapa jijini Nairobi, muungano wa mashirika ya kijamii yamepinga mapendekezo ya kubadilisha vipengele viwili katika mswada wa kupambana na ufisadi, wakisema italeta hatari kubwa kwa juhudi za kupambana na ufisadi.
This bill is opposing a significant threat to the progress made so far in the fight against corruption in this nation.
Mashirika hayo kupitia viongozi wao wamesema wameshangazwa na malengo ya mbunge wa Mbeere Kaskazini kutaka kufanya mabadiliko katika mswada huo unaotoa mwelekeo wakati ukiukaji wa sheria hizo unapotokea.
I also wish to remind Honorable Ruku that our country loses close to one-third of its budget on corruption, with procurement being the biggest avenue for graft. Kenyans can still remember the procurement-related scandals that occurred at the Kenya Medical Supplies Authority, KEMSA, during the height of the COVID-19 pandemic, in which we lost 7 billion Kenya shillings. Then there's been the National Youth Service scandal that amounted to 1.9 billion Kenya shillings in losses, and the recent mosquito nets procurement scandal at KEMSA that has seen Kenyans lose about 3 billion shillings.
Viongozi hao aidha wamekariri kuwa licha ya kuwa na mswada huo, taifa la Kenya limekuwa likikumbwa na sakata nyingi za ufisadi. Linalohitajika sasa ni kuimarisha vipengele hivyo badala ya kuvifanya hafifu.
If anything, the laws need to be strengthened and not weakened. In fact, Kenyans should be more worried about the magnitude of the corruption scandals we are likely to face if this law is weakened.
Na baada ya matamshi yake, naibu rais Rigathi Gachagua kusema kuwa sharti mswada wa fedha wa mwaka 2023 utapitishwa.
Passed, whether you like it or not, is a very unfortunate statement in Kenya today. It is disrespectful of the people of Kenya. It is abuse of the office that our deputy president holds. It is going against the sovereignty of the people because our constitution gives us the power.
Kwa sasa mashirika haya ya kijamii yameelekeza macho yake katika bunge la kitaifa na vilevile kwake Rais William Ruto kufutilia mbali mswada huo.
Audrey Cherotich, Runinga ya Look Up.
Naam, shukran Audrey kwa taarifa hiyo. Kundi la wawakilishi wadi bunge la kaunti ya Siaya wamemwomba seneta Daktari Oburu Odinga na aliyekuwa mbunge wa Alego Peter Aringo kuingilia kati na kusaidia katika kumaliza mzozo kati ya gavana James Orengo na naibu wake William Oduol ambao wamekuwa wakitofautiana kuhusiana na matukio hivi karibuni ya usimamizi wa serikali ya kaunti hiyo. Innocent Ogaro na taarifa zaidi.
Wakizungumza mjini Siaya wakiongozwa na aliyekuwa mwakilishi wadi wa Alego Magharibi Peter Muhula na aliyekuwa meya wa Siaya Agutu Ochiam, walipendekeza timu ya kupatanisha viongozi hao kuongozwa na Seneta Oburu Odinga na aliyekuwa mbunge wa Alego Peter Aringo ili kusuluhisha migogoro kati yao.
We hope and believe that the Honorable Senator will accept to our request that we request the Honorable Senator Dr. Oburu Odinga and the former long-time and respected Alego Usonga former MP, Elder, the Honorable Peter Olo Aringo, to possibly intervene in these wrangles. We have a belief they have the powers to reserve capacities and wisdom to bring this conflict to order for the benefit of the Siaya people.
Aidha, viongozi hao walilitaka bunge la kaunti ya Siaya ambalo limeunda kamati maalum kuchunguza tuhuma zinazoikabili katika hoja iliyowasilishwa bungeni na mwakilishi wadi wa Sembo Mashariki Gordon Onguru ili kuleta amani kaunti hiyo.
We appeal to the committee meetings, which is expected to be on the 6th June of 2023, to accord the Deputy Governor, Dr. William Oduol, a fair hearing and possibly come up with a reconciliatory decision.
Hayo yakijiri, kiongozi wa harakati za mapinduzi ya sufuria Obungu Owich ametaja migogoro hiyo inayoendelea kati ya viongozi hao wawili kuhangaisha wakazi wa Siaya, akidai kuwa William Oduol anafaa kujiuzulu iwapo ameshindwa kufanya kazi na gavana James Orengo.
You want to tell Honorable Oduol, Siaya is a county led by its representatives. Devolution, Raila Amolo Odinga is the architect of devolution. Baba is the one who brought devolution. It is very embarrassing every now and then to see to it that the people of Siaya are talking about Siaya this, Siaya that, Siaya this, Siaya that every day. Honorable Oduol Denge, you are a co-principal to Orengo. If you don't want to work with Orengo because the kitchen has gotten hotter, go home.
Hata hivyo, hoja ya kumbandua naibu gavana William Oduol inapaniwa kuwasilishwa Jumanne tarehe 6 mwezi Juni mwaka huu katika bunge la kaunti ya Siaya. Innocent Ogaro, Look Up TV.
Na mtazamaji, dakika 14 zimepita tangu saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Ni wakati ambapo tutakuwa tunachukua muda kidogo mapumziko. Kumbuka unaweza kututumia rafa kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, YouTube, Twitter ambapo tunapatikana at Look Up TV. Tuma rafa yako, tutakuwa tunaisoma kadri tutaendelea kukupatia taarifa hizi, lakini kwa sasa wacha nimeze mate kidogo kabla ya kurejea na taarifa zaidi.
Hey darling, are we still on for a coffee date?
I'm waiting for you to come and pick me up.
I should be able to pick you in a few.
It's a coffee yogurt date?
It's not just a yogurt. It's Royal Coffee Yogurt.
Flow with the sweet taste of thick and smooth Royal Fresh Coffee Yogurt. Royal Fresh, the royal taste of freshness.
Sensei Institute of Technology is the home to the best practical courses, giving you a hands-on experience to handle the world. For you to join us, ensure you have your national ID card and be ready to enjoy the ride.
Sensei College, my skills, my future.
We as Novena United Sacco are a society that is able to provide a platform for business startups by providing financial aid to members and creating a platform to accumulate their savings. We look for small business entrepreneurs who are starting a business venture and provide the best opportunity to expand a business niche and turn it into something big. For more information, call us on 0768 757 956 or WhatsApp us on 0734 832 430. Novena United Sacco. Tuungane pamoja.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee kukutaarifu huku seneta wa Busia Okiya Omtatah akielekea mahakamani kupinga mswada wa fedha kwa misingi ya kutofuata sheria. Mwandishi wetu Brian Amwai aliketi na mweledi wa masuala ya kikatiba Dedan Chege na kutathmini vigezo vya kisheria Omtatah anavyopinga katika mswada huu.
From the look of things, it was just an exercise to just fulfill the requirement of Article 10 of the Constitution in terms of public participation. Basically, the goose is already cooked. We've seen the deputy president and his troops going around the country and confirming that this bill will have to pass to go through, whether we like it or not. Well, as of right, he has a right to go to approach the High Court on any matter that is unconstitutional, that he deems unconstitutional. He is challenging the process, and he wants the process, the High Court to stop the process, if I may use that word. I may not be able to speak in terms of the content, seeing as the matter is already in court. However, if the grounds that he has raised are to go by, then by all means, the court needs to take us back to the drawing board and let's have a bill that does not contravene the Constitution.
So that is a possibility.
As long as he cites issues of contravention of the Constitution, then basically the court will have to stamp its authority on the same.
Okay.
Na kwa sasa tutakuwa tunaungana naye Stella Kilonzo kwa mseto wa taarifa.
Mkewe naibu rais Mchungaji Dorcas Rigathi amepongeza Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kwa juhudi zao katika vita dhidi ya mihadarati. Akizungumza katika uwanja wa Kobujoi, eneo bunge la Aldai, kaunti ya Nandi, Dorcas alisema hatalegea katika mpango wake wa kumpa hadhi mtoto wa kiume, huku akitaka kuungwa mkono na serikali ya kaunti na mashirika ya kidini.
And I'm saying the boy child must be saved. He must be delivered from where he has fallen. And I know, as I have always said, if you address the plight of the boy child, you have addressed the plight of the girl child.
Hayo yakijiri, kaya 20 zilizo katika mazingira duni katika kijiji cha Malkadaka, eneo bunge la Isiolo Kusini, zimenufaika na ngamia 20 kama sehemu ya mpango wa uwekezaji kwa hisani ya shirika la kustahimili ukame katika kaunti hii, mradi ambao umefadhiliwa na shirika la Umoja wa Ulaya.
Ningependa kuchukua hii fursa kwanza kushukuru European Union under DRIC project kwa kusaidia hii watu ya Malkadaka.
Pia sisi kama county government tutaweka milioni 200 ya kusaidia restocking kwa sababu wananchi wetu wameumia sana. Pia tutasukuma serikali kuu iweze kutusaidia tuhakikishe watu wetu wameweza kurudisha maisha yao ile ya kawaida, kwa sababu wameathirika na hii kiangazi. Kiangazi ilikuwa mzito sana, imeua wanyama wote, lakini tunataka kushirikiana pamoja na serikali kuu pamoja na development partners tuhakikishe hii watu wameweza kurudi katika hali yao ile ya kawaida.
We are distributing 157 camels to 7 villages. One of them is where we are currently in Malkadaka. In Malkadaka, we are giving 21 camels, and we are also giving goats. We are distributing 100 goats, female goats, which are gala goats, and we are also distributing 20 female camels, camel heifers, the ones that you can see behind me, plus 1 bull.
Wakati huo huo, viongozi wa Turkana Kusini wametoa wito kwa wazazi kuhakikisha wanapeleka watoto wao shuleni kama njia mojawapo ya kupambana na umaskini. Wakizungumza katika mkutano wa wazazi kwenye shule ya wavulana ya Katilu, viongozi hawa wamesisitiza kuwa ni wajibu wa wazazi kuhakikisha kuwa watoto wao wamepata elimu bora.
It is a constitutional right for any parent to take the child to school. Ni lazima, katiba ndio inasema hivyo, sio mimi.
Wewe mzazi ukikaa maisha mbovu, hata mtoto atakaa maisha mbovu. Atakuja shuleni kama hana uniform vizuri, kama hana viatu, kama hajajipanga vizuri. Lakini ukiwa very good role model, hata mtoto wako pia atakaa kwa mazingira mazuri na atajivunia kuwa mtoto kama mtoto mwingine mwenzake.
Stella Kilonzo, Look Up TV.
Naam, na kwenye spoti ni kuwa timu ya Bandari FC imewapiga mabingwa wa mwaka wa 2010 Sofapaka mabao 2-0 kwenye mchuano na mzunguko wa 32 wa ligi kuu nchini FKFPL uliosakatwa katika uga wa kitaifa wa Nyayo. Felix Solana na mengi katika mseto wa spoti.
Wanaforodha Bandari FC wanazidi kuimarisha nafasi yao kumaliza miongoni mwa timu sita bora msimu huu baada ya kuwacharaza mabingwa wa mwaka 2010 Sofapaka magoli mawili kavu katika mchuano wa mzunguko wa 32 ya ligi kuu nchini FKFPL. Mchuano huo ulisakatwa katika uga wa kitaifa wa Nyayo. Kulingana na kaimu mwalimu wa Bandari FC Twairi Muidin, amefurahishwa na ushindi wao huku akisema madhumuni yake ni kurejesha hadhi ya klabu hiyo.
Timu yangu ni kwamba makosa peke yake ni kupoteza mpira, tunashindwa kuumudu ule mpira na kutumia vizuri. Kwa hivyo nafikiri kulikuwa na utulivu tukiwa na mpira kipindi cha pili na ikaleta mabao. Sisi ilikuwa nilipochukua hatamu nimesema nitajaribu kurudisha hadhi ya Bandari, na nashukuru Mungu mpaka sasa inaendelea vizuri, sababu ilikuwa nimepata mapigo ya kutosha. Ilikuwa ni kurudisha hadhi na wachezaji kujiamini, na imerudi, nashukuru Mungu.
Naye mkufunzi wa Sofapaka David Ouma amekubali kibano hicho akiwa akisema timu yake haikuonyesha ari ya kushinda mchezo.
Today we didn't play football because why? We were not sharp enough to test Bandari defense, especially from the beginning of the game. So there were no threats that could have been there. Only threat that was the delivery of Ben Stanley in the box. You saw Bandari almost they had a own goal. But fantastic goalkeeping from Bandari. We gave a lot of many fouls for Bandari. This is not how I would like my team to play.
Hayo yakijiri, timu ya Murang'a Seals inayoshiriki ligi ya ngazi ya chini nchini NSL inazidi kuimarisha nafasi yake ya kupandishwa kwenye ligi kuu ya FKF msimu ujao. Hii ni baada ya kuilaza Mwatate United magoli 2-0 kwenye mchuano wa ligi ya ngazi ya chini NSL.
Kusema ukweli, kwa game ya leo niseme haijakuwa rahisi. Sasa kulingana na timu sasa hii wakipatana na Murang'a Seal ni kama yani ni finali. Kuna wale wanang'ang'ana wanataka kutoka kwa hiyo race, lakini kulingana na mimi na strategy vile tulikuwa tumepanga nafikiri imeingiana. Sasa ni kufocus hiyo game next nacheza na Naivas na niko away. Mimi kila game na approach sasa ni kama finali, juu sitaki kuteleza mahali popote.
Murang'a Seals hadi sasa wanashikilia nafasi ya pili kwenye msimamo wa jedwali la ngazi ya chini kwa Kwa alama 58, huku Mwatate United wakishikilia nafasi ya 13 kwa alama 24. Kwingineko, mchezaji wa gofu Peter Cheruiyot ametunukiwa taji la mchezaji bora kwenye mashindano ya gofu ya Kamba. Cheruiyot alizoa jumla ya alama 41 na kuwabwaga wachezaji wengine 179 walioshiriki mashindano hayo. Aidha, mashindano hayo yaliandaliwa na wachezaji wa gofu kutoka jamii ya Kamba wanaoishi katika kaunti ya Mombasa. Felix Solana, Look Up TV, Michezo.
Naam, shukran Felix Solana kwa taarifa hiyo. Tutakuwa tumefika tamati ya taarifa za siku ya leo, lakini kwenye rafa zenu Moses Maoga akisema watching live from Malava. Naam, shukran sana. Paul Charles akisema taarifa hiyo ya kilio cha wagonjwa inasikitisha na kutuweka uoga kama Wakenya. The Simon pia naye akisema hapa watching live from Amboseli, great job na.